Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi iitwayo Moyo wa Mtu Kichaka, ndani ya mabano mtanisamehe. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Karen pamoja na Joseph wote walipanga safari ya kuelekea katika kijiji alichokuwa inasemekana kwamba Shamimu alikuwa anaishi huko. Shamimu ni binti alikuwa amefanya mauaji ya wanafamilia watano, akiwa ni kama mfanyakazi wa ndani. Na hata kule kijijini alikuwa amepewa taarifa ya kwamba alikuwa ameua watu watano wa familia yake, na ndipo watu wawili walitaka kwenda kuthibitisha kama ni kweli aliwahi kufanya mauaji namna hiyo. Lakini kila mmoja alikuwa amepanga safari kivyake, na siku hiyo kila walipokuwa anapanga mmoja kwenda, alikuwa anatangulia Karen, alafu baadaye anafuata Joseph. Na hata siku hiyo ambapo ilikuwa imefika, basi Karen alikuwa ameshatangulia kwa ajili ya kuelekea kwa kijijini, na Joseph alitaka kupata chakula kwanza ndio aelekee huko. Mambo yalienda yakawaje huko kijijini baada ya kukutana, au ilikuwaje kuwaje? Ungana nami katika sehemu ya nitakujuza. Mtunzi ni Bibi Saruma Rashid Ramadhan. Unampata kupitia 0676 168 548. Mimi Director ON kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatupata kupitia 0677 062 012. Simulizi inapatikana mpaka mwisho kabisa ndani ya Android application inaitwa SMX App. Lakini pia subscribe YouTube channel Simulizi Mix na channel yetu mpya inayoitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Huko nako utapata simulizi zetu bomba na nzuri kweli kweli. Twende basi tuendelee na sehemu hapa ya 4 kujua nini kiliendelea. Kareni alianza safari ya kuelekea katika kijiji cha kina Shamimu, na Joseph akaelekea hotelini kwa ajili ya kula chakula kabla ya kuanza safari yake. Dr. Edwin aliingia nyumbani kwake na kupokelewa na kijana wake mkubwa tu mwenye takriban miaka 6 hivi. Baba, shikamoo. Marahaba. Pole mume wangu eh. Mkewe alimfuata na kumpokea kibegi kidogo kisha akambusu mdomoni. Asante, pole na wewe, alijibu mkewe na kuelekea chumbani. Umeshafanya homework? Ndio, tayari. Umelala leo? Aliuliza na Dr. Edwin. Alijibu Raymond. Kwa nini? Najua leo kwamba unawahi kutoka kazini, hivyo nikasema kwamba nikusubirie nikwambie kitu changu. Kitu gani? Aliuliza Dr. Edwin. Raymond alimsogelea baba yake na kumnong'oneza sikioni. Mchumba. Mchumba? Aliuliza baba yake. Tena ni mweupe, amekuja hapa pana mama yake. He? He, alijibu Raymond. Umekapenda eh? Eh, alijibu tena Raymond. Mkewe alirudi na Dr. Edwin alimuuliza, huyo mkwe wangu anaitwa nani? Mtoto mbea huyo. Ni mtoto wa Anti Mwajuma ndo alikuwa amekuja hapa. Ha? Yule Hadija? Ndio. Sasa wewe Raymond, na yule mdada mkubwa vile utampeleka wapi lakini mtoto wangu? Aliuliza Dr. Edwin. Sio mkubwa, ni mrefu tu yule. Hata hivyo, hakuna mwanamke mkubwa mbele ya mwanaume, alijibu Dr. Edwin. Hebu usimwambie mwanangu hivyo wewe. Vipi, utaoga ndo ule au utakula kwanza ndo ukaoge? Nadhani kuoga ndo ingelikuwa ni vyema kabisa. Sawa, maji tayari, alijibu mkewe na akamfuata na kumuinua. Ukalale basi eh. Mimi bado sijala, alijibu Raymond, na Dr. Edwin alimtazama mkewe. Alikunywa juisi tu akasema kwamba anakusubiri mle wote. Basi tutengee kwanza chakula ali akalale huyo. Upande mwingine, kwa hiyo hakuna dalili yoyote mpaka sasa hivi? Aliuliza Kamishna Kakobe. Hakuna kamishna, alijibu Koplo Zuberi. Mmefuatia magari yote makubwa makubwa ambayo yalikuwa yametoka leo nje ya mji? Ndio, lakini hakuwa na chochote kile kabisa, alizidi kusisitiza Koplo Zuberi. Je, labda kuna magari madogo madogo ambayo huenda yalikuwa yakiongozana hivi? Aliuliza tena Kamishna Kakobe. Hakuna kamishna. Basi hayo madawa bado hayajaweza kuhamishwa, hivyo tunatakiwa tuweke patrol kila mahali. Zube, imarisha ulinzi na umakini hasasa katikati ya mji na mwisho wa mji pia. Ndio kamishna, alijibu Koplo Zube na kutoka akiwa na askari wengine watatu. Koplo, ila umemdanganya kamishna. Huyu bila kumdanganya atainuka hapo na kujifanya kwamba anaanza kutafuta hayo madawa yeye mwenyewe. Hivyo fuatilieni hayo magari sasa aliyoyasemea na mweke patrol. Walitoa heshima na kuondoka wote watatu. Upande wa Mwasiti alijitupa kitandani palipokuwa na vifurushi vya pesa, kisha akazilalia na kuanza kujimwagia huku akiwa anashusha pumzi na kujipongeza kwa kazi nzuri kabisa aliyokuwa ameifanya. Hatimaye sasa nimekuwa milionea. Siamini macho yangu aise. Yaani dili moja tu kubwa limeweza kuniingizia pesa ndefu namna hii. Sasa hivi nimebakiza nini tena katika maisha yangu? Alijiuliza na kuinuka akakaa vizuri kitandani, kisha akatazama picha yake kubwa ambayo alikuwa yuko na Joseph. Limebakiza ndoa tu mimi na Joseph. Hicho tu, sina kingine.
Aliinuka na kwenda kuikumbatia picha ile huku akionekana kuwa na mahaba mazito sana juu ya Joseph. Joseph naye alipiga miruzi yake akiwa ndani ya gari na safari yake ikiwa ni kuelekea kijijini huko huko alikokuwa ameelekea Karen. Karen hakufika mbali na gari lake likazima mafuta kwa mara nyingine tena. Hivi mimi nakuwa na matatizo gani lakini? Alijiuliza na kutizama gari lake. Saa 8 sasa hivi. Naendaje sasa huko na umbali bado ni mrefu sana. Barabara yenyewe hata magari kupitaga ni nadra sana. Alitoa simu yake na kujaribu kupiga. Ona, network tena jamani amna. Ash! Alijikalia zake chini huku akiwa anatizama alipokuwa ametokea na kutizama barabara ambapo alikuwa anapaswa kuelekea. Alitimiza dakika 40 akiwa hajaona pikipiki, baiskeli wala binadamu aliyekuwa katika eneo lile. Kwa mbali ndipo alipoona gari na alifurahia sana. Ah, asante Mungu wangu. Ah! Alijitengeneza vyema kabisa kabla ya kusimama katikati ya barabara. Hivi si Karen huyo? Alijiuliza Joseph na kupunguza mwendo kwenye gari lake. Karen aliacha tabasamu ila gari lilipokuwa limeanza kukaribia aliacha kutabasamu kwani aligundua kwamba ni gari la Joseph. Joseph alisimamisha gari na kicheko cha nguvu kweli kweli kisha akatoka nje ya gari. Haya, na haraka zako zote ndo zimeishia hapa. Maskini wewe. Joseph alimsikitikia na Karen alimfyonza. Endelea na shughuli zako. Uliambiwa kwamba nakusubiria wewe hapa? Aliuliza Karen. Sasa kweli hapa utakuwa unamsubiria nani zaidi yangu mimi? Aliuliza Joseph. Hebu endelea na safari zako bwana. Twende au nikupunguzie mafuta kidogo, leo nimebeba mafuta ya akiba ujue. We kaka, nimekuomba chochote? Endelea basi na safari zako. Na kuonea huruma itiwe mdada. Dembu imagine, yani fikiria tu kwamba nikuache mdada mrembo kama wewe hapa vipi sasa, alafu ni saa 10 kasoro hii jamani. Na nina uhakika kabisa kwamba hakuna gari jingine litakalokuja kwa. Kabla hajamaliza sentence yake walisikia mungurumo wa gari nyuma yao. Ndio mtabiri, hakuna gari yoyote itakayoweza kuja eh. Alizungumza Karen na kumpushi kidogo Joseph kisha kaenda kusimama mbele akiomba gari lile simame. Lori lile kubwa lilisimamishwa na ndani walikuwa mababa watatu hivi wa nguvu kweli kweli. Asamani, gari langu limeisha mafuta, mnaweza kunisaidia mafuta kidogo? Oh, mrembo kweli kweli yani. Ni kwamba hatuna mafuta ya ziada ila tunaweza kabisa tukakupeleka huko unakoenda, kwani unaenda wapi? Aliuliza mmoja kati yao huku akimtizama Karen kwa macho ya matamanio sana. Naelekea kijiji jirani hapo kwa mzee Masumbuko. Ah, mzee Masumbuko? Nimempata. Huyo mzee pia kuna njia shortcut hapa. Hebu pata twende. Alizungumza mwingine. Sasa ngoja basi nifunge gari langu eh. Karen alirejea kwenye gari lake na kubeba pochi yake kisha akalilock. Karen aliita Joseph na kumshika mkono. Unaona kabisa wale watu ni walevi, hawawezi kabisa kukuacha salama wewe. Wewe anakuhusu nini? Aliuliza Karen na kutoa mkono wake kisha akaondoka. Mmoja wao alishuka na Karen akapanda kisha yeye akarudi tena. Joseph alipanda gari lake na kuamua kuwafuata nyuma. Walitembea mwendo wa dakika 20 na badala ya kukata kona walizidi kunyoosha tu. Hawa wanaenda wapi sasa? Alijiuliza Joseph ambaye alikuwa yuko nyuma yao. Kwanza yananihusu nini? Alikata zake kona na kuelekea kijijini huku Karen alikuwa ameanza kuwa na wasiwasi sana. Huku ni wapi? Ah, tunaelekea njia fupi ya kwa mzee Masumbuko, hebu tulia bibie. Alisema mmoja na kumshika usoni. Hapana, sihitaji kabisa, hebu nishushe tu hapa hapa inatosha eh. Alizungumza hilo Karen baada ya kugundua kuwa Joseph hayupo nyuma yake tena. Tulia mtoto wa kike. Yaani namna ulivyo mzuri hivi alafu eti tukupeleke kwa mzee Masumbuko bila hata kukuonja bibie. Karen alianza kuleta fujo na alikabwa kisawasawa kwa sekunde kama 10 hadi kuzimia kabisa. Tembea tembea kama dakika 10 hivi tushukie pale mtoni tukamalize yetu. Dereva aliongeza mwendo na kutizama kama Joseph anakuja. Yule boy haji bwana. Wewe kuwa na amani kabisa eh. Walifika maeneo ya mtoni na kutelekeza gari hapo kisha akambeba Karen na kuanza kushuka naye mtoni. Karen alishtuka na kuruka kutoka mikononi mwao kisha akaanza kukimbia huku anapiga kelele za kuomba msaada. Embu njoo hapa bana, unaenda wapi? Hakuna mtu huku darling, ni sisi na wewe tu mama yake. Alizungumza dereva na kuachia kicheko. Mbona kama nyie jamaa mnazipenda sana nafsi zenu tu, vipi kuhusu mimi? Ilisikika sauti ya Joseph akiuliza swali hilo na mikononi mwake akiwa na bastora. Hebu mwachie mwanamke, alisema Joseph, na dereva wa gari lile alimwachia mkono Karen aliyepanda kilima kile haraka haraka na kumfuata Joseph kisha alikaa nyuma yake. Basi mjaribu bahati kwa siku nyingine, naona huyu hapa ameamua kuwa wangu tu. Joseph aligeuka na kumshika mkono Karen kisha akaondoka naye na kumpeleka ndani ya gari lake huku akiwacha wale watu nyuma wakiwa wanalaumiana tu. Mimi nilikwambia kabisa pale tuanze kule kule ndani ya gari mkakataa, eh? Angekuta tumeshamalizana naye kabisa yani. Ndani ya gari tungefanyaje na hizi purukushani zote za huyu mwanamke wewe? Aliuliza mwingine. Hem, twende bwana. Haikuwa riziki yetu hiyo.
Alisema dereva na kuanza kupanda kilima na yeye. Hakuna hata asante wewe? Aliuliza Joseph akimtazama Karen ambaye bado hakuonesha kurudi katika hali yake ya kawaida. Unaogopa kubakwa eh? Aliuliza Joseph na kucheka. Mdomo wote umeisha nao. Umepoa maskini mtoto wa watu. Karen, aliita Joseph na kumgusa Karen. Alishtuka na kujiziba kifuani mwake. Sorry, aliomba radhi na Joseph alimuuliza, uko salama? Naomba twende nyumbani, aliomba Karen na Joseph hakuweza kupinga hilo. Upande wa pili. Jamani, saa 3 na huyu mtoto yuko wapi? Mbona hatapokea simu yake? Aliuliza Mrs. Stefano aliyekuwa mlangoni kwa binti yake. Wakati yeye akiwa anawaza hayo, naye Mwasiti alikuwa anaparangana kuhamisha vitu vya Joseph kutoka kwenye apartment ya zamani na kuvileta kwenye apartment mpya ambayo alikuwa ameandaliwa na bosi wake. Huyu naye sijui ana shida gani. Yaani hawezaki kabisa kuwa hewani siku nzima yani. Hilo kochi weka hapa hivi. Yep, hapo hapo. Mwasiti alizidi kupanga vitu vya Joseph. Kamishna Kakobe alifika pale alipo mama yake na Mwasiti alimuona. Kwamba kamishna na yeye anakaa kwenye jengo hili? Alijiuliza na kutaka kumfuata lakini alijishtukia. Au ni ile issue ya madawa kulevya nini? Alitaka kumkwepa kwani alishatembea kuwakaribia. Sio muda huu jamani, nimechoka ise. Alizungumza Kamishna Kakobe baada ya kumuona Mwasiti na kuzani kwamba amekuja kumhoji. Hapana bwana, nimekuona tu hapo nikasema kwamba nije nikupe hai tu. Sema una balaa kama unaishi hapa kwa sababu Joseph anakaa pale. Alimuonesha chumba cha Joseph. Sikai huko mimi. Hapa nakaa Karen. Nini? Aliuliza kamishna na kushangaa kweli kweli. Yaani Joseph akae pale alafu Karen hapa? Hii nyumba haitakalika kabisa yani. Alizungumza Kamishna Kakobe. Jamani, tunampataje Karen? Aliuliza mama yake na Karen. Karen alikuja na Joseph akiwa yuko nyuma yake, hatua taratibu kabisa huku mikono yake ikiwa iko kifuani. Alifika aliposimama mama yake. Karen, uko salama mwanangu? Aliuliza Mrs. Stefano na Karen alibaki akilia tu akiwa anamkumbatia mama yake. Kamishna Kakobe alimgeukia Joseph. Nini? Mbona unanitazama hivyo? Aliuliza Joseph. Kamishna Kakobe hakumsemesha chochote zaidi ya kuingiza password na kufungua mlango wa Karen. Walizama ndani na kufunga mlango. Ha? Yaani huyu ndo nimemsaidia mdogo wake alafu ananitazama mimi kama vile mhalifu sijui. Hebu twende zetu bwana. Alizungumza Joseph na kugeuka. Wapi unaenda? Kule kodi yako imeisha. Hivyo unatakiwa uhamie kwenye apartment yako mpya. Du, nimechoka kweli. Haya twende tu. Wapi? Si huko unakotakiwa kuhamia? Ah, kwani hapa ni wapi? Aliuliza Mwasiti na Joseph alitazama na kuuliza kwa sauti kubwa kweli kweli. Ndo hapa? Yep, ndo hapa. Alafu huyu mwanamke anakaa hapa? Akauliza tena Joseph. Ndio. Sitaweza kwa kweli. Nisamee tu, kamwambia tu kwamba bosi siwezi. Alizungumza Joseph na kutaka kuondoka. Unaenda wapi na wewe? Mimi apartment yangu iko floor ya juu kabisa, au tubadilishane? Aliuliza Mwasiti. Heli hivyo. Hebu ngoja kwanza, kwani naogopa nini kwani? Kwani Karen ni nani hadi nimkimbie? Alafu kwani nimefanya nini? Alijiuliza na Mwasiti alibaki tu kumshangaa. Hebu niingie zangu kwangu mimi. Joseph aliongoza njia na kupishana na vijana wawili waliokwisha maliza kupanga vitu vyake. Imekuwaje? Aliuliza Mrs. Stefano akimuuliza binti na kumkabidhi juisi mikononi mwake. Karen hakuwa akiongea lolote lile. Huyu hawezi kuongea ila Joseph atazungumza. Ngoja mimi nimfuate huko huko. Kaka, aliita Karen na kamishna aligeuka na kumtazama mdogo wake. Joseph amenisaidia leo. Nilikuwa ni bakwe. Alizungumza Karen na kuanza kulia. Ubakwe? Ubakwe na nani? Aliuliza kamishna Kakobe kwa jazba sana. Huko nako Joseph alikuwa amepewa kahawa na Mwasiti. Kwani imekuwaje mkaja wawili? Ah, nilikuwa na safari ya kwenda zangu kule kijijini, sasa naye alikuwa anaenda huko huko, gari lake lilikuwa limeisha mafuta. Nikamkuta njiani, basi nikamwambia kwamba nimsaidie, akakataa kabisa na akajifunza kwamba na kielele. Si akapanda lori bwana la wanaume watatu huko. Alimanusula abakwe mpuuzi huyo. Kidogo abakwe? Aliuliza Mwasiti kwa maki kweli kweli. Ndio. Na ana bahati mimi na roho tu nzuri sana. Tena kama ningeacha kufuatilia ile lori angebakwa huyu mpuuzi. Ni wakina nani hao? Aliuliza Kamishna Kakobe. Ah, siwafahamu mimi, alijibu Karen. Usijali, hao wapuuzi lazima nitawapata tu, alizungumza Kamishna Kakobe na kumpoza mdogo wake. Tukirudi kwa waziri wa usafirishaji. Maimartha mke wangu, hebu fanya mpango hata wa kunitorosha hapa, aliomba Alfred. Usijali mume wangu, namalizia kufanya mpango wa kuweza kutorosha siku sio nyingi, alijibu Maimartha na kumshika mumewe mkono. Kila siku nasema siku sio nyingi, lakini kila nikitazama kesi inaelekea pabaya. Hebu fanya jambo basi.
Niamini mume wangu, wala hautasimamishwa kizimbani kuhusu hiyo kesi. Hautakuwa nchini pindi kesi itakapokuwa inasomwa. Alizungumza Maimartha kwa kumwaminisha mumewe. Mke wangu, nakuamini, ila naona kabisa hii kesi ni nzito sana na itakuwa ni ngumu kabisa kwa upande wako. Hakuna kitu kitakacho gumu kwangu. Kama nimeweza kabisa kukuletea chakula humu ndani, kwa nini nishindwe kutoa? Aliuliza Maimartha. Huku sio kuzuri, tafadhali nitoe jamani, alizidi kusisitiza Alfred. Asubuhi na mapema sana Joseph aliamka kama kawaida yake na kwenda zoezi. Njiani alikutana Mwasiti. Za asubuhi. Salama vipi? Aliuliza Joseph. Salama kabisa, alijibu Mwasiti, na katikati yao alipita Karen na kuwapush. Huyu ameshaamka na kicha chake tena eh? Aliuliza Joseph akiwa anaongeza mwendo, kisha akaenda kumshika mkono. Una shida gani wewe? Kwa nini unapush watu? Aliuliza Joseph, na Karen alitoa mkono wake. Kwa nini mnakaa njiani? Aliuliza Karen na kutoa mkono wake kwa Joseph. Njiani? Njiani gani? Aliuliza tena zaidi Joseph, na Karen aliongeza mbio hivyo kumfanya naye Joseph aongeze zake. Mwasiti alikuwa nyuma yao akicheka tu. Hawa kama watoto eti. Alijisemea maneno yao kwa nguvu na kuna mtu alijibu. Mapenzi ni utoto pia. Mwasiti aligeuka na kumtizama. Naitwa Karimu Ali. Alijitambulisha Karim na kumpatia mkono Mwasiti. Naitwa Mwasiti. Ndugu yako nani pale? Aliuliza Karim, na Mwasiti alicheka tu kabla ya kumjibu kuwa alikuwa ni Joseph. Waliwatizama na kwa wakati huo bado alikuwa anaonekana kusukumana tu, kwani pilika pilika za mikono zilikuwa zinaendelea. Vipi, umeolewa? Aliuliza Karim. Nitaolewa hivi karibuni, alijibu Mwasiti. Ni vizuri pia, alijibu Karim, kisha akachukua headphone zake na kuweka masikioni. Uwe na siku njema eh? Aliongeza mwendo na kumwacha Mwasiti ambaye sasa umakini wake wote alirudisha kwa Karen pamoja na Joseph. Aliongeza mwendo na kwenda katikati yao. Mna shida gani nyie wawili? Yaani watu wanawatizama nyie tu eti mnavyokuwa mnagombana njiani kama watoto. Umwambie huyu mwandishi mwenzako huyu, hivi kwanza mnawezaje kukaa na binadamu kama huyu ndani ya ofisi yenu? Aliuliza Karen. Kama tunaweza kuvumilia kuishi na kichaa kama wewe ndani ya nchi hii, kwa nini washindwe kuishi na mtu mstaarabu kama mimi? Una ustaarabu gani hapo? Aliuliza Karen na kuacha kabisa kukimbia. Ala, ningekubaka wewe ndio ungejua kwamba na ustaarabu wangu uko wapi yani. Alijibu Joseph, na sasa alibaki akitizamana na Karen. Yaani hawa lakini, alisema hilo kamishna Kakobe na kuwafuata. Kumekuwaje tena hapa? Maana hamkawii kabisa nyie. Aliuliza kamishna Kakobe, na Karen alianza kumshtakia Joseph kwa kaka yake. Tukirudi kwa bwana Kuko au mwite Kunako, alitoka nje ya nchi ya ukweli pasina tabu yoyote ile akiwa na mzigo wake. Nimefurahi sana kwa kweli, hatimaye mzigo wangu umetoka nje ya nchi ya ukweli pasipokuwa na prokasheni yoyote ile. Nimefurahi sana. Upande mwingine, kamishna Kakobe alimuingiza Karen ndani akiwa analalamika sana. Unajua Karen, acheke kelele cha kuweza kubishana na Joseph bwana. Kwa nini sibishane naye aise? Yaani aniongelee tu utumbo alafu mimi nitulie tu kimya? Aliuliza Karen. Yaani bora ningelala tu. Ningelala zangu tu, maana unaniamsha asubuhi asubuhi nije kwa mgonjwa, mgonjwa mwenyewe sijui yupi sasa hapa. Aliuliza kamishna Kakobe. Embu vaa nguo twende hospitali. Tukafanya nini? Aliuliza Karen. Tukatazame kama uko salama. Niko salama. Unamaanisha nini unaposema kwamba ukatazame kama nipo salama? Aliuliza kwa kushangaa sana Karen. Namaanisha kwamba jana ulisema alimanusura ubakwe. Sasa tunaenda kutizama ni alimanusura kweli au ndo ulibakwa alafu ukaficha? Hi! Alishangaa Karen na kumtizama kaka yake, na hapo hapo mama yake alikuja na mwanadada mmoja hivi. Karen, kutana na Dr. Alice, yeye ni mshauri mzuri sana wa kisaikolojia. Nini? Alishangaa Karen na wote walifukuzwa nje. Hebu tokeni kwangu. Tokeni kwangu. Hilo lilikuwa neno la mwisho kabisa la Karen kabla hajafukuza nje ya kuwafukuza wote na kufunga mlango wake. Yaani mawazo yako ni ajabu sana. Nikampime kama mbako. Sijaenda kupima tayari ushaleta na dokta kabisa wa kisaikolojia tena, seriously? Aliuliza kamishna Kakobe na kutikisa kichwa chake, kisha akaondoka na kumwacha mama yake pamoja na Dr. Aris aliyekuwa amemtambulisha kwa binti yake sekunde 20 zilizopita. Joseph naye ndani ya apartment yake alikuwa na Mwasiti aliyekuwa amemwandalia kifungua kinywa. Yaani wewe na huyu Karen sijui mna shida gani nyinyi wawili? Huyu mtoto wa kike ndo anataka kabisa kunizoea mimi. Hebu fikiria, ananiambia eti mimi sina akili tena, sio hivyo tu yani. Sio mara ya kwanza kuniambia mimi hivyo. Mbona hata mwenyewe nakuambia kwamba huna akili lakini hujai kabisa kuchukia. Sasa wewe si ni rafiki yangu? Yule mpuzi sina hata undugu naye, kwa nini sasa aniambia kwamba mimi hivyo? Aliuliza Joseph tena kwa kupaniki kabisa. He, mbona kama umechukia seriously?
Aliuliza Mwasiti. Alafu Mwasiti, unaweza kuondoka uende tu kwa kutoka hapa. Toka kwangu na wewe. Mwasiti aliguna na ghafla mlango wa Joseph uligongwa kwa fujo sana. Ni yeye tu. Ni yeye huyo. Alizungumza hivyo Joseph na kwenda kufungua mlango wake. Unataka nini? Dr. Edwin aligeuka nyuma na kutizama nani anayesemeshwa kwa sauti kali namna ile. Nani unayemsemesha hivyo? Ah, bro, kumbe ni wewe. Alijisemea Joseph na kutizama mlango wa Karen. Ingia ndani. Dr. Edwin aliingia ndani na hapo alimkuta Mwasiti akiwa anavua apron. Vipi, kimeiva nini? Kikaiva wapi? Kakorofishana na Karen wake huko ndo ananiletea kisini chake mimi hapa. Na upike mwenyewe mbwa wewe. Mwasiti aliondoka akionyesha kuchukizwa wazi wazi kabisa na kitendo cha Joseph kumkoromea na kumtaka atoke kwake. We na Karen mmeonana wapi asubuhi asubuhi namna hii? Aliuliza Dr. Edwin. Si anakaa hicho chumba hapo? Ha? Hicho ulichokuwa unakitazama? Akauliza tena Edwin na kuchukua apron ambayo ilikuwa imetupwa na Mwasiti kisha kaivaa na kuzungukia jikoni. Ndio. Mmegombana nini? Ananiambia mimi sio mstaarabu wakati nimemsaidia kabisa hajabakwa. Wapi huko? Aliuliza Dr. Edwin. Si kule kijijini? Alijibu Joseph na kumtazama kaka yake. Unampenda eh? Nini? Aliuliza Joseph na kuinuka alipokuwa amekaa. Unampenda? Mimi. Ah, sasa kama umpendi kwa nini alivyokuambia kwamba wewe sio mstaarabu kachukia? Aliuliza Dr. Edwin. Ataniambiaje mimi sio mstaarabu bwana na nimemsaidia kabisa asibakwe? Aliuliza Joseph. Hebu jitahidi umuoe basi kama hutaki kuambia hivyo. Alizungumza Dr. Edwin. Nimpeleke wapi? Aliuliza Joseph. Na kwa huko gerezani alionekana Shamimu akiwa amejinyonga. Askari wa jela alipiga kipenga ishara ya kuwaita wenzake. Mwili wa Shamimu ulishushwa na kufunikwa vyema kabisa huku ukibebwa na manesi ambao walifika wakiwa wameziba nyuso zao pamoja na dokta mmoja. Waliondoka na mwili taratibu kabisa, na kamishna Kakobe alikuwa njiani akielekea zake kazini baada ya kumaliza purukushani za asubuhi na mdogo wake. Akiwa katika njia alipishana na gari lile lile ambalo lilikuwa limebeba mwili wa Shamimu, tena likiwa kasi ya ajabu kweli kweli. He, mbona hii kasi ni kama imezidi spidi sasa? Alijiuliza tu na kuzidi kuendesha gari lake. Joseph alifungua mlango wa chumba chake akitoka kwa ajili ya kuelekea zake kazini, na ndivyo ilivyokuwa kwa Karen. Kila mtu aliingiza password kwenye mlango wake, na bahati mbaya password alizokuwa ameweka zilikuwa zinafanana pasina hata mmoja wao kugundua hilo. Walielekea kwenye lifti na kuzama ndani, kisha kila mmoja akawa ameegemea akisubiri mwenzie ashushe lifti chini. Karen aligeuka na kumtizama Joseph, naye Joseph alimtizama vile vile. Karen alisonga mbele na badala ya kubonyeza nambari 1 kwa ajili ya kushuka chini, alibonyeza nambari 7 na ya mwisho kabisa katika jengo lile kuelekea juu. Joseph alishangaa badala ya kushuka wanapanda, na alipotizama aligundua kwamba Karen ameipandisha badala ya kuishusha. Hivi una akili wewe? Samani, unaongea na nani? Hivi labda badala ya kubonyeza 1 tushuke chini, wewe unapandisha juu? Ushuke chini na nani? Aliuliza Karen na kufyonza, kisha akatoa simu yake. Joseph alibonyeza nambari 1 na Karen alisogea na kubonyeza nambari 5. Wewe ni mpuzi nini? Mimi au wewe? Unaona kabisa lifti inapanda juu alafu unabonyeza namba ya chini. Yaani wewe ningejua ningekuacha ubakwe kabisa wewe. Mimi wanibake? Yaani mimi ndo nibakwe. Hebu nitazame bro, wewe ukiniangalia hivi kulikuwa na kunibaka pale? Mbona huo mdomo usiuseme saa zile zile? Nilikuwa nataka kuwapiga tukio moja tu la kibabe pale yani. Kibabe? Aliuliza Joseph na kumtizama juu mpaka chini kisha akasikitika tu. Joseph alitaka kubonyeza namba nyingine ili lift ishuke chini na Karen alijikuta akijitahidi kumuwahi na kujikwaa, kisha akamdondokea kifuani na kufanya Joseph arudi nyuma hadi kwenye vitufe vya namba, huku lipsi za Karen zikiwa zimedondokea kwenye koromeo la Joseph. Lifti ilifunguka na Mwasiti alipokelewa na tukio lile ambalo lilimduaza na kuwafanya mpaka watazamane. Karen alijitoa na kujifuta huku akiwa anatematema mate chini. Joseph naye alitoa kitambaa chake na kujipangusa kwenye shingo yake. Halafu uwe makini ukiwa unatembea. Joseph alishuka kwenye lift naye Karen alimtizama. Mpuzi wewe. Wewe ndo ambaye umenitegea koromeo lako alafu unasema nini hapa? Na wewe unaingia wingi. Alimalizia hasira zake kwa Mwasiti ambaye aliingia ndani na baada ya lift kujifunga tu akabonyeza namba 1. Karen aliita baada ya kupita kima cha sekunde 50 hivi na Karen alikuwa ametulia tu. Karen aliinua macho yake na kumtizama. Mimi na Joseph tuna mahusiano. Nisingependa kuona ukigombana naye kama leo.
au ukarimu uliopitiliza. Hilo ni la kuniambia mimi au huyo mpenzi wako? Aliuliza Karen na Mwasiti kumjibu chochote, kwani hakuwa binti mwenye maneno mengi kama Karen alivyokuwa kwa Joseph. Amejinyonga? Aliuliza Kamishina Kakobe na kuinuka alipokuwa ameketi. Amejinyongaje na hata kesi? Alfred yuko wapi? Aliuliza kwa mara nyingine Kamishina Kakobe baada tu ya kuhisi huenda Alfred ndiye ambaye yuko nyuma ya huo mchezo. Sawa, nashukuru, embu uunganishe hiyo line. Ametoroshwa? Hivi ni vitu gani mnavyoongea ambavyo hata havileti hata maana? Koplo Zuberi yuko wapi? Bana yeye ndiye ambaye nilimwachia ile swala. Alikata simu na kuita kwa hasira. Zube! Zube! Aliita kwa nguvu kiasi kwamba hadi alianza kuhisi maumivu katika kidonda chake. Alijishika tumboni na kutoka nje ya ofisi yake, kwani alikuwa ameitia ndani ya kioo na ilikuwa ni ngumu sana sauti yake kupenya na kutoka nje. Zube! Zube! Aliita kwa kufoka sana na kumshtua Zube ambaye alidondosha simu yake. Inakuwaje Shamimu anajinyonga halafu Alfred anatoka gerezani na asubuhi hii afu mko tu hapa mnazungumza tu na simu eh? Nani kafa? Aliuliza Zuberi na aliona alichouliza sio sahihi. Naenda eneo la tukio. Eneo la tukio litakusaidia nini? Alfred akamatwe haraka sana. Yaani ukimpoteza Alfred kama ulivyopoteza madawa kulevya, ujue kabisa kwamba umepoteza kazi yako. Ndio kamishna, alijibu Zuberi na kuwatizama askari wenzake watatu huku akiwapa ishara ya kichwa kwamba wamfuate. Kamishna Kakobe hakutaka na yeye kwenda, lakini ghafla tu alijihisi kizunguzungu. Embu utuliage basi, alishauri CP na kumfuata Kamishna Kakobe huku akiwa anamrudisha ofisini kwake. Mkuu, tulia, hizo habari za Alfred kutoroshwa na mke wake mimi ninazo. Hivyo askari wengi sana wako njiani wanawatafuta. Umezipata wapi? Nina connection bana. Au nadhani kwamba ni wewe tu eh? Aliuliza CP akiwa anamtizama kidonda chake. Utulie, samaki naanza kutoa damu. Ushachafua kaushi yako hapo. Ndio mkuu, alijibu Kamishna Kakobe, ila alitazama simu yake ya mezani akihitaji kufanya kitu juu ya tukio lile. Upande wa Alfred mwenyewe, ongeza spidi zaidi, sihitaji kabisa kukamatwa mimi, alisema Alfred ambaye king'ora cha polisi kilisikika nyuma yake. Wamejuaje kama hili litatokea au kuna mtu bado anatufuatilia? Aliuliza mkewe Maimartha. Atakuwa tu yule mshenzi Kamishna Kakobe, hakuna mwingine. Yaani muda wote ananitazamaga tu mimi tu yani. Kila nikimwambia mimi sihusiki na kumua Ahmed haelewi kabisa. Alizidi kuzungumza ukweli mbele ya mkewe Maimartha. Nahisi kwamba kuna mtu anatufuatilia kwa makini sana na ndio maana kila tunachotaka kukifanya tayari kinakuwa kinatambulika. Alisema hayo mkewe Maimartha na kushika breki, ila alishangaa ghafla tu gari halina breki. Unataka kufanya nini? Usisimamishe gari. Gari breki hamna. Nini? Aliuliza mumewe kwa wasiwasi na kutoa miguu ya mkewe, kisha akashindwa kuelewa kwa nini breki hazifanyi kazi. Hii inamaanisha kwamba breki zimekatwa. Hivyo huyo mpuuzi anahitaji sisi tufe? Na kwa nini sasa tufe ikiwa ameshachukua madawa? Labda ni ili kuwa kesi ya Mohamed. Hapo mbele kuna kona, kata hapo, maana huku tunakuelekea ni bondeni. Najua, alizungumza mkewe Maimartha akijiandaa kukata kona, na alishangaa gari kubwa aina ya lori likiwa liko njia ile ile ambayo alikuwa anahitaji kupita, hivyo hakuwa na budi zaidi ya kusereleka huko huko mabondeni. Funga breki, wapuuzia walishatuandalia mazingira ya kifo kabisa. Unamaanisha nini? Aliuliza Alfred ambaye bado alibaki kushangaa. Ghafla kabisa tairi la gari lilikuwa limepanda juu ya jabari moja kubwa na kufanya Alfred achomoke dirishani mbele na kukanyagwa na gari baada ya gari kupita juu ya mwili wake. Hapana! Maimartha alifungua mkanda akihitaji kwenda kumwokoa mumewe ambaye roho ilishatengana kabisa na mwili. Alibaki akilia tu akiutazama mwili wa mumewe. Gari liliselekea maporomokoni na ndani ya lile lori kubwa Kojak alishusha chini barakoa yake na kutizama kama kazi aliyokuwa ameagizwa tayari imeshakamilika. Alirudishia barakoa yake na kuliondoa lori lile baada tu ya askari kuanza kuteremka kwenye magari yao wakifuata maporomoko yale kwa miguu. Baada ya siku 5, hali ya aliyekuwa waziri Maimartha Alfred bado haijaweza kuimarika, huku akiacha maswali mengi juu ya kupatikana kwa mwili wa Shamim ambaye alifahamika kwamba alihusika na mauaji ya kutisha sana kwa Bwana Ahmed. Je, ni kweli Shamim alijinyonga kama inavyosemekana mahabusu?
Na kama ni kweli alijinyonga, mwili wake walikuwa wameupeleka wapi? Hayo ni maswali mawili pekee ambayo bado ni mazito kabisa kwenye vichwa vya maskari wetu, haswa kamishna Kakobe ambaye alikuwa akifuatilia kesi ya Bwana Ahmed na familia yake. Bado wananchi wa ukweli tunahitaji kufahamu ni kitu gani kipo nyuma ya pazia juu ya mauaji ya Bwana Ahmed. Ni mimi mwanahabari wako Joseph Steve wa TVZ. Joseph aliinuka na kutoka ndani ya chumba cha habari na alipongezwa kwa kupigiwa makofi na wenzake, kwani alitoa habari hiyo kwa ustadi wa hali ya juu sana. Kijana wangu, safi sana, alizungumza hayo bosi wa TVZ. Asante bosi, alijibu Joseph na kupokea bobo la maji kutoka kwa Masiti. Yaani huyu Joseph ndo maana namchukiaga mimi yani. Sipendi kabisa habari zake, kwani mara nyingi anafanya wananchi waone kama vile si maskari hatuna tunachokifanya juu ya uhalifu, alisema kamishna Kakobe, na alipogeuka alimkuta Koplo Zube akiwa anazungumza kwa kujificha. Huyu jamaa siku hizi anamchepuka au vipi? Aliinuka kitoka ofisini kwa Zube, kwani ndipo alipokuwa anapenda kukaa muda mwingi kuliko hata ofisini kwake. Kamishna alinyang'anya ile simu na kutazama ni nani. Ni nani huyu, mbona hata haujamsevu? Aliuliza kamishna Kakobe, na Zube alijibu amna. Haraka haraka alichukua simu yake kisha akatoka nje. Huyu jamaa ana shida gani siku hizi? Alibaki anajiuliza tu. Baada ya dakika kadhaa kupita, ilionekana mikono nyororo kabisa ya kike ikiwa inaingiza pajama ndani ya mikono hiyo. Alivaa vyema kabisa kisha akavuta vimikanda na kuvifunga. Alielekea mezani na kumimina waini kwenye glasi kisha akabeba glasi ile na kwenda kufungua dirisha kwa kusogeza mapazia makubwa. Alitazama chini namna magari yalivyokuwa yanapita, kwani alikuwa yuko ghorofani. Mlango uligongwa na ndani aliingia Mwasiti. Alitoa heshima baada ya salamu na mwanamke yule aligeuka na kumtizama huku anatabasamu pana kweli kweli likiwa liko mdomoni mwake. Katika hali ambayo hutoweza kuamini msikilizaji, ni kwamba mwanamke yule alikuwa ni Shamimu, yule yule binti mdogo mwenye miaka 18 aliyehusishwa na mauaji ya Bwana Ahmed na familia yake yote, huku watu wengi wakihisi kwamba kuna mtu nyuma yake ndiye aliyekuwa bosi wa Mwasiti. Naambiwa bwana, eti Shamimu ndio aliyekuwa ni bosi wa Mwasiti. Sijui umenisikiliza vizuri? Basi habari ndio hiyo. Yaani ikoje ikoje yani. Tukutane katika sehemu ya 5, moyo wa mtu kichaka. Unaambiwa bana. Alafu binti yuko juu ya gorofa bana, kajipigia zake ile pajama, alafu anafunga vimekanda, anashusha waini kwenye glasi pale, alafu yuko juu ya gorofa anaangalia magari chini, alafu nyuma yake anaingia mfanyakazi wake Mwasiti. Hatari sana. Mambo yanazidi kunoga. Ndani ya SMix hapo simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Tumjue Shamimu ni nani na kwa nini anafanya haya. Sio tu ni nani, kwa nini anafanya haya. Tukutane humo.